27 ya mikopo ya biashara ndogo ndogo, yaani MSME, ikilinganishwa na asilimia 73 kwa wanaume. Haya ni kulingana na taarifa ya kampuni ya Metropol Credit Reference Bureau. Kwa kila shilingi 1,000 zinazokopeshwa kwa kampuni zinazoongozwa na wanaume, zile zinazoongozwa na wanawake hupata takriban shilingi 361. Mkurugenzi mtendaji wa Metropol CRB Gideon Kipyakwai alitoa wito wa ukopeshaji unaojumuisha historia ya mkopo na tabia ya urejeshaji wakati wa warsha ya Bridging the Gap kaunti ya Embu. Waliohudhuria hafla hiyo walibainisha kuwa biashara nyingi zinazomilikiwa na wanaume na zisizo rasmi zinasalia kuwa duni kutokana na kutegemea dhamana za jadi, huku wakihimiza matumizi mapana ya data za wateja ili kuwezesha utoaji wa mikopo. Hafla hiyo ilikuwa sehemu ya juhudi zinazoendelea za Metropol CRB za kukuza ukopeshaji unaotokana na data kwa ukuaji wa uchumi jumuishi.
He is joined by his team who are in the back.
We are powering an industry gender disaggregated dashboard that will support financial inclusion, focusing on MSMEs, so small, medium, and micro enterprises, and how we can support women-led businesses. For every 1,000 shilling that a man is getting, a lady is getting about 380 shillings. So it means in terms of lending and getting credit, women are still not at 50-50.
Kwa institution kama yenye niko, wamama ni 60%, wanaume ni 40%, lakini wale wanakopa pesa ndogo ni wamama.
We tend to shy away from giving loans or facilities to youths because of their nature. But I think in this platform or workshop, we have actually learned that they are the ones who are actually performing very well in terms of the uptake and performance.
Especially for women and youth, majority of them don't have collaterals. So they might not be able, they can be actually left out of the credit market if you are relying mainly on collaterals. And so by using technology and the AI, we are able to analyze cash flows.
As bureaus, we have the capacity to analyze the entire data that we get and tell the lenders who is a good borrower from a credit worthiness perspective and also from a capacity perspective to say, based on your cash flows, what can you actually take? What can you access as credit?
Kwingineko.